Katika kipindi ambacho vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea nchini Yemen, wahamiaji kutoka barani Afrika, wengi wao wakiwa ni raia wa Ethiopia, wakijaribu juu chini kuvuka na kuingia nchini Saudi Arabia yenye utajiri mkubwa wa mafuta, wamekuwa wakikabiliana na changamoto nyingi. Na sasa shirika la kimataifa la kuwahudumia wahamiaji IOM linaeleza kuwa janga la korona limeongezea masaibu yao yanayowakumba wahamiaji hao, kama anavyotuarifu mwenzangu BMJ Muriithi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wahamiaji IOM linasema kwamba wengi wa wahamiaji hao wamekwama nchini Yemen, huku wengine takriban 14,500 wakikamatwa na kupelekwa kwenye majimbo mbalimbali kwa hofu kwamba wanachangia katika kueneza virusi vya korona. Maelfu ya wahamiaji huvuka Yemen kila mwezi, lakini sasa vikwazo vilivyowekwa vya kudhibiti maambukizi ya korona vimepelekea kupungua kwa idadi hiyo. Wengi wanaoshutumiwa kwamba wanasambaza virusi vya korona wamekuwa wakiwekwa kwenye mabasi na kupelekwa kwa mikoa mbalimbali. Ripoti ya IOM inaeleza kuwa wengi wao wanaishi katika hali ya umaskini bila mahitaji ya msingi kama makazi, maji na chakula cha kutosha. Mmoja wa wahamiaji hao wanasema kwamba awali walikuwa wakipewa chakula na baadhi ya migahawa, lakini sasa hali imebadilika na kwamba huwa wanafukuzwa.
كورونا كورونا كورونا، روح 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 روح.
Wanatuambia ondoka, ondoka, korona, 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 ondoka, ondoka, hatutakupatia chakula, ondoka, korona.
IOM inasema takriban wahamiaji 4,000 wamekwama kwenye mji wa kusini wa Aden unaodhibitiwa na serikali na wengine wapatao 7,000 katika mji uliotekwa na wanamgambo wa Saada kati ya maeneo mengine. Na ingawa IOM haikufafanua kama ni wanamgambo wa Kihouthi walio na uhusiano na Iran ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini mwa nchi hiyo au ni wanajeshi wanaoungwa mkono na serikali ya Saudi Arabia ambao wanawaondoa wahamiaji hao kwa lazima. Msemaji wa shirika hilo Paul Dillon anasema kwa takriban miaka 6 sasa Yemen limekuwa ni eneo hatari mno kwa usalama wa wahamiaji.
COVID-19 has made this situation worse. Migrants are scapegoated as carriers of the virus, and as a result suffer exclusion and violence.
COVID-19 imefanya hali kuwa mbaya zaidi. Wahamiaji wanasingiziwa kuwa wanabeba virusi na kwa maana hiyo wanapitia unyanyapaa na kutengwa.
In addition to the forced removals, fears of COVID-19 have led to migrants in Yemen experience verbal, physical harassment, increased detention, and movement restrictions.
Pamoja na kuondolewa kwa lazima, hofu kuhusu COVID-19 pia imepelekea wahamiaji nchini Yemen kutukanwa, kupigwa, kuzuiliwa na hata mienendo yao kudhibitiwa.
Dillon anasema wahamiaji wengi ambao hulala nje kwa majengo ambayo yamehamwa au kuzuiliwa katika mazingira mabovu bila kupata huduma ya kitabibu wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi.
ما عندي شيء مكان، ما في نوم، ما في اكل، ما في شيء.
Sina pahali pa kukaa, sina pahali pa kulala, sina chakula, hakuna chochote.
هذا كله تعبان، كله تعبان يا اخي.
Sote tumechoka, tumechoka sana. Hakuna chakula wala maji wala kitu chochote.
Wakati huo huo, serikali ya Kihouthi imeendelea kudhibiti utoaji wa habari kuhusu mlipuko wa korona na kukataa kuweka wazi idadi ya walioambukizwa tangu ilipotangaza visa 4 tu mwezi Mei. Ni mtu mmoja tu ambaye ni raia wa Somalia aliyethibitishwa na serikali hiyo kuwa alikufa kutokana na korona. Makundi ya kutetea haki yameikosoa kauli hiyo ya serikali na kuiita ya kibaguzi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.